Asifiwe sana. Mchana wa leo tunaendelea somo letu la kubomoa misingi mibovu, lakini leo tutaangalia kanuni za kubomoa misingi mibovu. Tumeshajifunza aina za misingi. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, hakikisha humpi shetani nafasi katika maisha yako. Jambo la kwanza na la msingi na la muhimu, hakikisha kwamba humpi shetani nafasi katika maisha yako. Yakobo sura ya 4 mstari wake ni wa 7. Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe sana. Kumbe kitendo cha kumpinga shetani na kumkaribia Mungu hakihitaji utendaji kazi wa mchungaji wako ndani yako, hakihitaji utendaji kazi wa askofu wako ndani yako. Kitendo cha kumpinga shetani na kumkaribia Mungu kiko ndani ya muamini mwenyewe. Unapochukua hatua ya kubomoa misingi mibovu, kanuni ya kwanza, hakikisha humpi shetani nafasi. Kwa hiyo Bwana anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ukishampinga shetani, yeye anakukimbia. Shetani anapokukimbia, Biblia inasema unachukua hatua nyingine, unamkaribia Mungu, halafu hatua nyingine Mungu naye anakukaribia wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Marko sura ya 5 mstari wake ni wa kuanzia wa kwanza. Marko sura ya 5 kuanzia